Ni Saidi White Cup season ya kwanza 2024 imezinduliwa rasmi kwa siku hii ya leo na mstahiki meya wa manispaa Mtwara Mikindani Shadida Ali Ndile. Mashindano hayo yameanzishwa chini ya diwani wa kata ya Vigaeni Mheshimiwa Saidi Nasoro alimaarufu White. Hapa anaeleza dhumuni la kuanzisha mashindano hayo hasa kwenye kata yake ya Vigaeni.
Haya mashindano haya kama diwani wa kata Vigaeni, kwanza kabisa kutimiza azma ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika ilani kwenye hususan kwenye masuala ya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama diwani wakati nafanya kampeni zangu niliwaambia wananchi wa kata Vigaeni kwa vijana na kina mama, ni mkituchagua tutaweza kufanya mambo mazuri kwenye sekta ya michezo. Vijana niliwaahidi kwamba tutaanzisha ligi na watapata vifaa na akina mama pia. Kwa hiyo ndio maana leo Mheshimiwa mgeni rasmi umewaona akina mama wapo, tumeanzisha mashindano ya rede na jana yamezinduliwa rasmi. Wewe utasema ulikuwa na majukumu mengine, lakini ulitakiwa uwe mgeni rasmi na rede uweze kucheza. Lakini leo tunakushukuru upo katika viwanja hivi kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano ya vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni nafasi kubwa sasa ya kuwakutanisha wana Vigaeni katika maeneo ambayo wapo sehemu tofauti tofauti. Kama kwa kina mama tayari tumewatengenezea mpango wao wa rede, lakini kwa vijana tumeanzishia haya mashindano ili tukutane, tubadilishane mawazo, tubadilishane na uzoefu.
Kwa hiyo nichukue fursa hii nikupongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Vigaeni, diwani kijana mchapakazi, na wana Vigaeni wana imani kubwa na wewe, si ndio jamani? White oye! White safi! Meya oye! Nikushukuru pia dada yangu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, dada yangu Shadida Ndile, wewe ni meya unayefanya kazi, wananchi wana imani kubwa na wewe. Kila siku na kuona ukifanya kazi za serikali, lakini pia umekuwa ukifanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Hongera sana kwa kutumikia chama chetu, lakini pia kwa kuitumikia nafasi yako ya umea.
Mgeni rasmi wa mashindano hayo alikuwa ni mstahiki meya wa manispaa Mtwara Mikindani Shadida Ali Ndile. Amezindua rasmi, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuongea neno kuhusiana na michezo hapa mkoani Mtwara.
Lakini kubwa kuliko ni washukuru timu zote ambazo zimeamua kuja kumheshimisha Mheshimiwa Saidi Nasoro. Kwanza niwashukuru timu za mpira wa miguu zote ambazo zitashiriki mashindano haya, lakini kwa namna pekee niwashukuru dada zangu, mama zangu ambao wanacheza mchezo wa rede, ambao nao wameamua sasa kwa kuuzusha tena mchezo wa rede. Kama tunavyofahamu, rede ni mchezo muhimu kwa sisi wanawake, hakuna asiyopitia na ni mchezo mtamu sana. Lakini washukuru kwa namna ambavyo mmeamua kuuhuisha na wapongeza. Mungu awajalie mashindano yenu yaende vizuri. Kama mnavyofahamu, tukizungumzia michezo tunazungumzia mambo mengi. Kwanza, michezo inaimarisha afya zetu, lakini pili, michezo ni ajira. Tatu, michezo inatuunganisha kwa maana ya kutengeneza uzalendo. Kwa hiyo sekta ya michezo ni sekta muhimu sana, na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo ameendelea kutenga fedha za kuhakikisha michezo inaendelea nchi mzima, kwa sababu michezo inalipa, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya pia. Michezo oye! Michezo safi! Haya ya Saidi Nasoro Cup nimeyazindua rasmi. Asanteni sana, na sasa niko tayari kwa zoezi linalofuata. Mtwara oye!
Kwa majina anaitwa Sara Gideon Mwamkamba, mimi ni mkazi wa Mabatini A. Tuko kwenye tamasha hili la kushiriki mashindano ya rede. Ametuwezesha Mheshimiwa Diwani White. Kiukweli tumefurahi kina mama kwa sababu tulikuwa nyuma yani kwa kila kitu. Yeye amejaribu na wengine waende wakasubutu. Wakina mama tumependa.
Yaani tutamtakia kila laheri na asiangalie rede tu. Kuna michezo mingi sana ya kina mama kama vile netball, volleyball pia kina mama pia tunacheza. Yaani diwani kiukweli hatuangalie yani kilo, yani tumependa, tumefurahi.
Kwa jina naitwa Veronica Valence Mtungwe, ni mwenyekiti wa mpira wa rede wa kina mama kutoka Mabatini B. Nashukuru Mheshimiwa diwani ametuwezesha wanawake, kwanza kwa kutuamsha, pili mazoezi. Tunashukuru tunayafanya kila siku, na isitoshe hatujawahi kucheza rede hata mwaka mmoja kwa madiwani wote waliopita, na ndio diwani wa kwanza yeye, na tunampongeza.
Naitwa Husna Constantino, mkazi wa Kisutu. Nimepokea jezi kwa Mheshimiwa diwani. Tunashukuru sana akina mama, tunafanya mazoezi, tunafurahisha mwili wetu, na haijawahi kutokea diwani yoyote kufanya haya. Kwa hiyo tunashukuru sana, na wafanye mengine zaidi ya haya, natamani tuyaone mengine zaidi.
Kutokea hapa viwanja hivi vya shule ya msingi Chikongola hapa halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, mimi ni Faruk Mwanangonyani. Nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari.